Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi linapenda kufahamisha umma kuwa udahili wa wanafunzi kwa ngazi ya astashahada na stashahada kwa kozi au programu zote zinazotolewa na vyuo mbalimbali umefunguliwa rasmi kuanzia tarehe 24 Mei 2022 hadi tarehe 30 Julai 2022 katika awamu ya kwanza. Wahitimu wote wa elimu ya sekondari na vyuo vyenye sifa za kujiunga na kozi za astashahada na stashahada wanashauriwa kufanya maombi yao kwa umakini ili kupata nafasi za kujiunga na kozi au programu wanazozipenda na ambazo wanatimiza vigezo au sifa za kujiunga nazo kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Maombi ya kujiunga na kozi au programu mbalimbali yatumwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Aidha, waombaji wa programu za afya na sayansi shirikishi kwa vyuo vya serikali na visivyo vya serikali Tanzania bara wanapaswa kuwasilisha maombi yao kupitia udahili wa pamoja, yani Central Admission System au CAS, katika tovuti ya NACTVET, yani www.nacte.go.tz. Wanafunzi waliopangiwa nafasi za masomo katika vyuo mbalimbali vya elimu na mafunzo ya ufundi na Ofisi ya Rais TAMISEMI wanajulishwa kuwasiliana na wakuu wa vyuo ili kuthibitisha au kupata maelezo ya namna ya kujiunga na vyuo husika. Wanafunzi ambao hawajaridhika na machaguo yao wanashauriwa kuomba moja kwa moja program au kozi au vyuo wanavyopenda kuanzia tarehe 24 Mei 2022. Baraza linapenda kusisitiza kuwa wanafunzi waliopangiwa nafasi za masomo na Ofisi ya Rais TAMISEMI wafanye mawasiliano moja kwa moja vyuoni au OR TAMISEMI kwa maelezo zaidi. Masomo yataanza tarehe 18 Oktoba 2022. Baraza pia linawashauri waombaji, wazazi na walezi kuhakikisha kuwa wanaomba kwenye vyuo ambavyo vimeorodheshwa kwenye kitabu cha mwongozo wa udahili kwa mwaka wa masomo 2022-2023, yaani Admission Guidebook for 2022 and 2023 academic year. Mwongozo wa udahili unapatikana katika tovuti ya baraza, yaani www.nacte.go.tz. Taarifa hii imetolewa na Ofisi ya Katibu Mtendaji, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, tarehe 24 Mei 2022.